Haleluya. Tunaenda kujifunza. Tumekuwa na siku ya ibada ya shukrani na tutajifunza somo linaloitwa sifa na shukrani zinazofungua vifungo na kuachilia mpenyo katika maisha. Sifa na shukrani zinazofungua vifungo na kuachilia mpenyo katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Wafilipi sura ile ya 4 mstari wa 6, Mtume Paulo anaambia watu wa kanisa la Filipi ya kwamba wasijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Bwana Yesu asifiwe. Sijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila, Bwana Yesu asifiwe. Katika kila neno kwa kusali, kwa kuomba pamoja na kushukuru. Watu wengi sana tunaomba, watu wengi sana tunasali, lakini watu wachache sana wanashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo nataka nikupe siri ambayo inaweza kafanya maombi yako yakajibiwa. Siri hiyo ni kushukuru. Siri hiyo ni kufanyaje? Kushukuru. Kushukuru kunaachilia mpenyo, kwa sababu kushukuru hakumpi Mungu kazi ya kufanya kwako, kwa sababu unapoomba lazima ageuke, asikilize, ahangaike ili akujibu. Lakini shukrani unaingia direct to the gate of heavens. Kushukuru, whether una imani au hauna imani, shukrani zinapenya na majibu lazima yashuke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hata mwanadamu, ukitaka mwanadamu akufanyie vitu, kuwa mtu mwa tabia ya kumshukuru. Mshukuru kila wakati, wewe tu tumia hata message, mwambie yani namshukuru Mungu kwa ajili yako. Yani wewe ni mke mzuri sana. Yani wewe ni mume mzuri sana. Anaona kumbe huyu mtu anaijua thamani yangu kwenye maisha yake. Kwa hiyo unapokuwa unashukuru kila mara, Mungu anafanya hata pasipo kuomba. Mtumishi wa Mungu amesema shukrani inaleta maongezeko. Haleluya. Tunaona habari za Yesu akiwalisha makutano kwa kutumia mikate mingapi na samaki wangapi? Alilisha watu wangapi? Biblia inasema alipopewa ile mikate na samaki hakuomba. Akasemaje? Akashukuru. Kwa hiyo katika kushukuru kuna maongezeko. Lakini unaposema asante, maana yake ninaomba. Watu wengi hatushukuru. Hata hapa tukisema tuingie kwenye maombi ya shukrani, kuna watu watakaa kimya. Lakini mwambie tunaingia maombi, andika listi ya mambo yako ambayo unahitaji Mungu akutendee, anza kumwambia Mungu. Utasikia kila mtu papa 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 papa. Listi ya mahitaji ni mengi kuliko listi ya shukrani.